Wacha kuikamua matiti wewe. Mimi sinyonyagi. Wacha kunikamulia matiti kumbavu. Shenzi wewe. Hadi pasta gani wewe? Mimi niombe pesa kwa msenge, kwa shoga. Unajiita pasta mtu ya kufanya nyuma.
Sonko, wewe ni mjinga sana, nirudishie pesa yangu tafadhali.
Mjinga ni hiyo kitu yako huko nyuma hiyo na nyamba nyamba hata una break.
Wewe ni mjinga sana, nirudishie pesa yangu.
Yes.
Mimi sikutambui, wewe sio gavana.
Hello good people, karibuni sana. Oh my God guys, it have been a minute. Guys, nimemiss udaku. Nakwambia mambo imechemka. Saizi ni Kanyari versus Mike Sonko. Nakwambia mambo imechemka. Hebu sikizeni hapa. Nakwambia Sonko na Kanyari wanaitishana pesa za miaka.
Aliyekuwa governor, you conned me zaidi ya 10 million, ukaniambia ufanye campaign utanirudishia pesa yangu, au kurudisha pesa yangu milioni 10. I'm coming for you. Ninakuja kutoa nguo kwa ofisi yako, ninakuja kutolea nguo kwa mlango ya ofisi yako. Pesa yangu utanirudishia, I'm telling you. Wewe governor, ulikula 10 million yangu, my friend, you know it. Ulikula pesa yangu governor, nakuja for you, nitatolea nguo kwa mlango wako.
Jamani, nakwambia TikTok imekuwa mahakamani. Nakwambia sasa huyo ni Kanyari, yani anaitisha pesa zake kutoka kwa Sonko. Na ni pesa ya nini? Ya campaign. Imagine campaign ilifanyika lini na bado anaitisha pesa. Na venye tunasemanga ati Mike Sonko ako na pesa na venye huwa anapeana pesa, kwa hivyo bado ako na madeni. We, nakwambia mambo imechemka. And let me tell you guys, Mike Sonko had to reply or had to go live with Kanyari na kuongelelea hii mambo. We, nakwambia naye Mike Sonko zile matusi ako nazo. Alafu yani kitu yenye ilinishangaza ni venye Mike Sonko aliita Kanyari mtapeli, alafu kwa live akamtolea zile video za kitambo, zile za zenye zilikuwa za nani, za Kanyari za Jicho Pevu. We, nakwambia let me tell you guys, Mike Sonko si ako na matusi. Imagine anatukana mpaka mama ya Pastor Kanyari, na Pastor Kanyari ako tu hapo ametulia. Watu wangu acheni niwaambie hii TikTok iko na mambo. Hebu sikizeni hapa.
Kutoka vichwa vya habari mara ya kwanza wakati mamake Lucy Nduta alipofikishwa kizimbani.
Hapo ni Mike Sonko alikuwa live na Kanyari, alikuwa amemtolea video zake za Jicho Pevu akimwambia yeye ni mtapeli, amekuwa akitapeli watu na hizo pesa, but hata kama ni mtapeli, bona Mike Sonko akakopa pesa na asilipe? Bona akakopa pesa na asilipe? So sikizeni hapa. We, nakwambia ni drama after drama.
Matiti kumbavu. Shenzi wewe. Hadi pasta gani wewe? Mimi niombe pesa kwa msenge, kwa shoga. Unajiita pasta mtu ya kufanya nyuma.
Unasikia anamwambia ati, nakwambia Mike Sonko si ako na matusi baya, anamwambia ati unakuliwa nyuma. Imagine. Hey, but guys, mambo zingine hata kama ni matusi sometimes acheni to spare. Alafu pia alikuwa anamwambia ati unatuonyesha nyuma kwani wewe ni unanionyesha matiti kwani wewe ni mwanamke. Imagine Mike Sonko gavana mzima, yani anakaa chini kutukanana na Kanyari. Nakwambia guys, watu wengine yani siku hizi I think people they no longer respect themselves. Alafu nasikia venye Kanyari anasema ati ataenda kwa ofisi ya governor ya Mike Sonko, alafu atatolea nguo hapo mbele. You know. Na ujue mtu kama Kanyari ni baba mwenye ako na watoto, na watoto wake ni wakubwa mpaka wako TikTok. Like sasa kuna ule msichana wa Kanyari anaitwa Sky, ako kasichana kake na kasichana kadogo, I think maybe she's 13 years, 14 hapo akienda sana. Na huyo msichana ako na TikTok, hata TikTok yake ni kubwa sana, ako na followers wengi, ako na more than I think 300 followers on TikTok, 300 K followers, yeah.
Alafu ujue sasa venye ako na au followers wengi hivyo, that means ni mtu mwenye huwa ana scroll sana ama anafuatilia sana mambo ya TikTok. Alafu sasa apatane na babake akisema ataenda kutoa nguo kwa ofisi ya governor. Alafu ujue yani Pastor Kanyari yani hata amekuwa akiongea mambo zingine yani za aibu. Mnakumbuka ile scandal ya kule kupelekewa condom kwa kanisa. Alafu pia mnakumbuka zile scandal zenye alikuwa, kuna ule mama mwenye alikuwa anamuonyesha matiti live on TikTok, mpaka TikTok nini ikafungwa, mpaka live ya TikTok ikafungwa. Nakwambia jamani, siku hizi yani mapasta yani pasta wengi yani wamekuwa like they don't care. Yani hizi si zile enzi za kitambo, like people walikuwa so so respective and yeah, like especially kwa neno la Mungu, even pastors walikuwa so so respected. Imagine now, pastors are just like other human being. Yani kuongea, kufanya tabia, they don't care. Unajua kitambo pastor yani hata like tuseme pastor yani kucheat ilikuwa kitu ngumu sana. Saa hizi yani naona mapasta they don't care. Yani pastor ana cheat na bado tu anaendelea kuhubiria watu. Pastor anaua mwenzake na bado anaendelea kuhubiria watu. Mtu kama Kanyari anafanya hizo scandal zote na Sunday church yake imejaa. So guys, I'm like, where are we heading to? I think siku hizi tuko zile enzi tunasemanga ni za mwisho. Why? Because people they no longer care. Kama ni pastor ni mtu mwenye yani mwenye mtu mwenye ako na jina la Mungu or someone mwenye anafaa kuwa so so respected, yeye ndio anaongea mambo kama hizo. Like sasa pastor kama huyu ni mtu mwenye hata unaweza enda kuambia mambo yako ya ndani. Sometimes tunasemanga kama uko na shida, watu wengi huwa wanatafuta mapasta waenda wawaombee, wawawekelee mkono. But for now, let me tell you, unaweza enda kuambia Pastor Kanyari maybe umekosana na bwanako ama maybe umekosa kushika mimba. Venye watu sio wanajua tu watu walikuwa hapo kitambo, hata si kitambo, hata saa hizi watu wanatafutanga mapasta. Pasta na kuomba uniombee, sijashika mimba. Pasta na kuomba uniombee, nataka niende shule nini. Yani ile mambo tena ya asili, ama kama maybe uko na ugonjwa, uko na tuseme cervical cancer, vitu kama hizo, yani zile vitu za ndani. Mtu kama Pastor Kanyari kwenda kumwambia akuombe, hata ni kama kujiongezea laana. Ni kama kujiongezea laana, watu wangu. So mi kitu yenye nasema, yani hii scandal imekuwa too much ya Pastor Kanyari, and I think I don't know if he's a pastor. I think tu ni jina, ni ile tu jina imewekwa hapo. But hiyo scandal yake na Mike Sonko yani imekuwa noma sana. Yani mpaka nani Sonko anamwambia hataki kuona hizo matiti zake. Anamwambia yeye ako na pesa mingi. Mimi niko na pesa mingi, ni milioni 8, mimi sina pesa yako, imagine. Lakini matusi, yani I don't like that, like anamuita kino, anamtukana na mama yake, it's not good and it's life. Na ujue hizi life zinaona na watu wengi, those people who should be respected ndio wako pale juu wanatukanana, wana like yani wanafanya mambo mabaya. Yeah, so guys, nawapenda sana. Thank you so much for the love, for the support, for your kindness. I'm sorry I have not been posting. A lot have been happening here and there, but I thank God I'm good, I'm okay, everything is going fine. Yeah, and I'm back. I'm back, guys. Yeah, thank you so much. Tuonane in the next video. Bye bye.